Mtazamaji, ni matumai yangu umeshinda vyema na ubuheri wa afya. Karibu katika makala ya Kapu la Spoti. Siku nyingine nimeweza kukuandalia takriban dakika 45 hivi ya habari, maelezo, uchambuzi pamoja na maoni yako. Na mtazamaji, ni kuarifu tu kwamba siku ya leo ni spesheli, manake nimekuandalia mashindano ya Brussels kule Ubelgiji. Wakenya walipaniwa kufanya kweli, lakini kawa ndivyo sivyo. Vile vile kuna mashindano ya UEFA Nations League kule nchini Uingereza, barani Ulaya, ambayo iliweza kufanyika. Nitakuwa nakupa hivi takwimu na ni yepi yaliweza kujiri. Fauka ya hayo, nina kigogo ndani ya jengo tayari amekwisha wasili, Ramadhan Ali atakuwa anazidi kutusaidia kufafanua ni vipi ligi ya KPL itakuwa kuwa msimu kesho, kwani kipindi cha uhamisho kimeshika kasi. Pasi na hayo, vile vile mtazamaji, nakupa fursa ya kusema nami katika makala haya ambapo nakuuliza swali letu la leo kwamba je, umefurahishwa na kipindi cha uhamisho ambacho kinafanyika katika ligi ya Kenya? Je, umefurahishwa na jinsi uhamisho wa wachezaji katika ligi ya Kenya? Uweze kusema nami mtazamaji kwenye mtandao wa Twitter @MetropolTVKE, @MakaliJohn8, @OwanoNation. Alama ya reli kama ibada ni Kapu la Spoti. Ila tuzamie taarifa yetu ya kwanza ambayo tumeipa kipaumbele, na ni kwamba kamati au bodi ya NOC iliweza kupewa jezi ambazo ziliweza kupotea mwaka 2016 wakati timu ya taifa ya Kenya, wanariadha hawa walikuwa wanajitayarisha kushiriki mashindano ya mbio kule Rio de Janeiro nchini Brazil. Kupitia kwa DCI wa Kenya au wapelelezi, bodi ya wapelelezi waliweza kupata jezi hizo, na katibu mratibu wa NOC ambaye ni Francis Mutuku aliweza kupata jezi hizo kutoka kwa idara hiyo ya upelelezi, na ni kuwa tu kwamba jezi hizo ambazo ilikuwa ni takriban traki 374 pamoja na viatu ikiwa ni 38 zinasemekana kwamba zitaweza kupewa kwa timu ya taifa ambayo imeweza kufuzu kushiriki mashindano ya Olimpiki mapema mwaka 2021 Tokyo, Japan. Kwa hivyo kutakuwa na mkutano ambao utaweza kupanga kujua ni vipi mavazi haya yataweza kugawiwa katika timu ya taifa ambayo iliweza kufuzu mashindano ya Tokyo nchini Japan. Na fauka ya hayo vile vile rais wa NOC Paul Tergat alisema kwamba taratibu zote ziliweza kufuatwa ili kuhakikisha kwamba idara ya upelelezi imeweza kuwasilisha jezi hizo ambazo ziliweza kupotea kwa njia ya isiyoweza kueleweka. Na tukisalia katika mbio za riadha kule nchini Brussels, Ubelgiji, mbio ambazo ziliweza kufanyika wikendi hii ambayo imeweza kupita, ni kwamba tu Mkenya Faith Kipyegon ambaye ni bingwa wa mita 1500 aliweza kuibuka mshindi katika mbio za mita 1000, ila hakuweza kuandikisha rekodi ambaye alikuwa ameweza kupania kuandikisha. Faith Kipyegon aliandikisha muda wa takriban saa 2 dakika 28 na muda wa dakika 98. Kipyegon huyu Mkenya alikuwa amepania kuvunja rekodi, lakini alimiliki asilimia kubwa ya mbio hizi, akawa ndio kushamiri, lakini akawa amekosea kidogo kutoandikisha rekodi. Hili ni taji lake au shindano lake la pili msimu huu kuweza kuibuka mshindi, na ni kuweke sawa tu mtazamaji kwamba kunradhi, nilikwambia kwamba aliandikisha muda wa saa 2 28 dakika hizi na sekunde kama 98, ila ukweli wa mambo ni kwamba aliandikisha muda wa saa 2 20 na dakika 29 na sekunde 92. Rekodi ambayo iliweza kuandikishwa mwaka 1996 bado kufikia sasa inazidi kusimama, kwani Faith Kipyegon hakuweza kufanya hivyo. Vile vile kulikuwa na Brigid Kosgei ambaye pia aliweza kushiriki mbio hizo, japo mbio za muda wa saa 2, ila hakuweza kufanya kweli, kwani Sifan raia Mholanzi huyu ndio aliweza kuvunja rekodi upande wa kinadada. Tusonge mbele mtazamaji, na ni kuwa Mo Farah aliweza kuvunja rekodi katika mbio za muda wa saa 2, kuvunja rekodi ambayo iliweza kuandikishwa na Haile Gebrselassie Mhabeshi huyu. Mo Farah raia Mwingereza, ana umri wa miaka 37, aliweza kuandikisha rekodi kwa kukimbia takriban mita 21,330. Ameweza kuandikisha rekodi hii kwa kuongeza mita 45 zaidi ya ile ambayo alikuwa ameandikisha Haile Gebrselassie Mhabeshi huyo. Na pasi na wanaume katika ulingo wa kinadada, mwanadada ambaye ni Sifan Hassan Mholanzi huyu vile vile aliweza kuandikisha rekodi upande wa kinadada kukimbia Zaidi ya mita 20,000 ulingo wa kinadada ikiwa ni chini ya saa 2. Ndivyo mambo yalivyokuwa kule nchini Brussels katika mbio ambazo zilikuwa zimepaniwa na Wakenya wengi kujua ni yepi iwapo Wakenya wataweza kushamiri, ila mambo yakawa ndivyo sivyo. Tusonge mbele katika maswala ya KPL, na ni kwamba kipindi cha uhamisho tayari kimeweza kushika kasi, na kama nilivyokujuza ninaye kigogo nguli hapa hivi stadi ndani ya jengo Ramadhan Ali ambaye atakuwa ananisaidia kuweka sawa ni vipi kipindi cha uhamisho kimeweza kuwa ndio wachezaji wengi wanazidi kuhamia klabu ya Gor Mahia na klabu ya Western Stima vile vile inaachilia wachezaji wengi. Fauka ya hayo, FC Leopards wanapania kusajili wachezaji ila inakuwa ndivyo sivyo, Gor Mahia wanawanyang'anya nyama kwenye mdomo. Tuangalie kipindi cha uhamisho ndani ya klabu ya Gor Mahia. Mchezaji Benson Omala huyu zamani akiwa katika timu ya Western Stima ameweza kusajiliwa na miamba wa soka humu nchini Gor Mahia. Kumbuka Gor Mahia ndio waliweza kuteuliwa kama mabingwa msimu jana na rais wa shirikisho la soka nchini bwana Nick Mwendwa. Kwa hivyo Benson Omala huyu atakuwa anajiunga na klabu ya Gor Mahia. Tayari amekushajiunga na vigogo hawa Gor Mahia. Kisha kuna Vincent Oburu. Zamani alikuwa anachezea timu ya FC Leopards, nazungumzia Ingwe. Atakuwa anajiunga na klabu ya Wazito. Kumbuka Wazito ni baadhi ya vilabu ambavyo vina hela katika ligi ya Kenya. Kwa hivyo Vincent Oburu zamani akichezea timu ya FC Leopards, ambapo kwamba tu ni timu ya FC Leopards haikuweza kufanya vizuri msimu jana, na pasi na wao kuweza kuwa na matokeo finyu, waliweza kumfurusha hata mkufunzi wao. Kwa hivyo Vincent Oburu tayari ameigura klabu ya FC Leopards, na msimu kesho tutarajie kwamba huu bwana atakuwa anakipiga ndani ya klabu ya Wazito. Kisha kuna Kelvin Kimani, awali alichezea timu ya Mathare, atakuwa na jiunga vile vile na timu ya Wazito. Mtazamaji, ni kujuze tu kwamba klabu ya Wazito imeweza kusajili takriban wachezaji kama 10 hivi kama sijaweza kukosea katika kipindi cha uhamisho, na ni kwamba tu bado kipindi hichi hakijaweza kukamilika. Tuweke macho tujue ni wachezaji wepi ambao watakuwa wanazidi kujiunga na klabu hii ambayo wengi katika lugha ya Kimombo wanasema ni the money bags. Kisha kuna John Macharia, zamani alikuwa anapiga kule ugaibuni Georgia. Atakuwa anajiunga vile vile na miamba wa soka humu nchini klabu ya Gor Mahia. Awali akipiga Georgia hakupata nafasi ya kuweza kucheza. Sijui itakuwa ni vipi akija katika klabu ya Gor Mahia, manake wanajipanga msimu kesho, manake watakuwa wanashiriki mashindano vile vile ya CAF. Kisha kuna Michael Bodo, alikuwa anapiga ndani ya Kariobangi Sharks. Kumbuka Kariobangi Sharks iliweza kupiga dhidi ya klabu ya Everton msimu jana, wakati SportPesa walikuwa ndo miamba wa ufadhili wa uwekezaji humu nchini. Waliweza kuwaleta timu ya Everton, aliweza kushiriki, alikuwa baadhi ya wachezaji ambao walicheza vizuri, na hivi sasa tunavyozungumza amehamia klabu ya Sofapaka, wanajulikana kama Batoto ba Mungu. Kisha kuna mchezaji Roy Okal, vile vile alipiga ndani ya klabu ya Mathare. Hivi sasa tunavyozungumza atakuwa anajiunga na mwenzake huyu Michael Bodo katika timu ya Sofapaka. Tuweke macho tujue itakuwa ni vipi. Baadhi ya wachezaji wanatoka klabu ya Gor Mahia wakielekea kule Bongo Tanzania. Tumemwona Joash Onyango vile vile amekwisha zamia kule Simba, baadhi ya timu ambazo zinafanya vizuri katika ligi ya Vodacom nchini Tanzania. Ni baadhi tu ya wachezaji ambao tayari wamekwisha sajiliwa na vilabu tofauti tofauti. Na mtazamaji, nakupa fursa kusema nami kwenye mtandao wa Twitter ambapo tumekuuliza swali kwamba unafurahishwa na jinsi uhamisho unafanyika katika ligi ya Kenya. Ni fursa ya kipekee mtazamaji kuweza kusema nami, ila nilikujuza kwamba Ramadhan Ali huyu kipenzi cha wengi tayari yuko mjengoni. Tutakuwa tunakaa mkao wa kula papa hapa kuzungumzia masuala ya KPL na jinsi itakavyorejelewa muda usio kwa mrefu. Kwa sasa tunakwenda madukani, ila baada ya muda usio kwa mrefu nitakuwa naye Ramadhan Ali. Kwa hivyo usicheze mbali. Kipindi ni Kapu la Spoti.